Klabu ya Simba Sports imetangaza rasmi kuachana na kocha wake Didier Gomes Da Rosa, raia wa Ufaransa, baada ya pande zote mbili kufikia maridhiano. Hatua hii inakuja ikiwa ni siku mbili tangu Simba ilipoondoshwa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kupokea kichapo cha bao 3-1 kutoka kwa Jwaneng Galaxy ya Botswana siku ya juzi Jumapili na katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika taarifa hii Simba Sports wameandika kwamba klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa la kuachana na Simba kuanzia leo tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Baada ya tathmini na majadiliano ya kina, pande zote mbili zimeafikiana kwa mujibu wa mkataba na manufaa ya wote. Kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hitimana ndiye atakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hiki cha mpito akisaidiwa na Seleman Matola. Aidha, club pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Ninov na kocha wa viungo Adel Zrane. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Gomez na wenzake kwa mafanikio walioyapata katika kipindi walichoitumikia Simba na kuwatakia heri katika majukumu yao mengine huko waendako. Simba nguvu moja, imetolewa na management tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Tunafahamu tamko kubwa kabisa la Simba Sports Club. Hili ndiyo tamko kubwa kabisa ambalo linaendelea kutembea kwa kasi na kuzua mijadala mtandaoni kuhusu club ya soka nchini Tanzania Simba Sports Club kufikia uamuzi huu ambao umeshtua wengi kidogo, japo baadhi waliweza kutabiri kutokana na matokeo ya timu hii katika mchezo uliopita siku ya Jumapili dhidi ya Jwaneng Galaxy kutokea nchini Botswana. Mbali na Simba kuanza vizuri katika mechi yao ya ugenini, lakini nyumbani pia pakawa pazito na huenda wengi walitarajia kitu kama hiki. So tupite na baadhi ya maoni ya Watanzania katika chapisho hili la Simba ambao yapo zaidi ya maoni 3,000, lakini si mbaya tukatazama machache ambayo Watanzania hawa wamepokeaje swala hili ama uamuzi huu wa klabu hii ya Simba dhidi ya kocha wake ama aliyekuwa kocha wake Bwana Didier Gomes Da Rosa. Suley Pado yeye anasema kwamba yule kocha wa viungo da ameshangaa na kusikitishwa sana hapo kwa kocha wa viungo mmepuyanga. Huyu anaitwa Nico Luck 49. Na mwingine anasema Kazunguru anasema kocha wa viungo tena tumepigwa na kitu kizito kichwani. Nikiendelea kuscroll kwenye maoni ama comment section, naona kuna comment ya Nas Faisal TZ anasema yap, bado Mwijaku hatumtaki kabisa. Yeye anaunga mkono uamuzi uliotolewa na Simba Sports Club. Black Nyanda anasema Adel anaondoka pia, ameweka emoji za kulia ama kushangaa kidogo. Adel ni yule kocha wa viungo ambaye tuliwaambia mapema kidogo hapa katika taarifa ambayo nimetoka kukusomea pia. Simba kocha wa viungo jamani, Athman Mgisa Simba underscore dam, yeye pia amesikitishwa sana na swala la kocha wa viungo bana kutolewa. Simba acheni ukorofi. Huyu anaitwa Mishpo. Lakini pia kuna mtu anaitwa Fere Shinyo 16, yeye anasema kocha wa viungo kwangu mimi ni hapana, Adel bora abaki. Ephraim Tanzania anasema Adel Zrane kwa lipi mtoe mwana Simba, mbona viongozi wa Simba wote ni wehu tu? Anasema hivyo, anawakosoa viongozi wa Simba dhidi ya uamuzi wao wa kuweza kumtoa kocha huyu wa viungo ambaye anaonekana kutetewa ama kupata comments positive sana za watu na kusikitishwa na uamuzi huu wa Simba Sports Club dhidi ya mabadiliko yake aliyoweza kuyafanya muda mchache uliopita. Lakini pia Philipo Dennis yeye anasema kocha bora wa msimu wa 2020 2021 anafukuzwa. Anauliza, je, tunahitaji kocha wa namna gani? Anashangaa pia, au ndo umbumbumbu? Da, bongo nyoso hii. Huyu anaitwa Philipo Dennis as I told you, na kuna jamaa anaitwa Ibrahim Msiraji 66, yeye anasema kwamba kwa Adel Zrane Simba tumejichanganya, kocha wa viungo ana shida gani? Huyu anaitwa Mario tena. Na nikisoma comments kama tano haraka haraka za mwisho, kuna mtu anasema hili ndio soka la bongo, anaitwa Meki Maxime, yeye amesema hivyo, Meki Maxime underscore. Lakini pia Noel Louise anasema Wiseland, na Milton. Hivi Simba mko serious kweli? Watu wanajaribu kuwaza na kuonesha kuumizwa sana na suala la mabadiliko katika sehemu hii, hususan katika mabadiliko haya ya kocha wa viungo bwana Adel. So katika maoni mengine pia Mafanki JR_Saidi amesema kwamba wapuuzi hawa, Adel kosa lake nini? Tunakwenda kupotea. John Noel JR pia amesema kuhusu Adel tumezingua. Levina_Mruma amedai kwamba inasemekana mshiko ndugu hamna aise, sijui Simba inapoelekea kwa kweli. Ndio maana Chama na Miquissone waliuzwa, maana salari ya kuwalipa ilikuwa ni shida kidogo. Hii ni comment ya shabiki ambaye anajaribu kutupa za ndani ambazo hatujui kama ni kweli ama zina uzito kiasi gani, lakini hivyo ndivyo alivyojaribu kuwasilisha. Nisome na hii ya jamaa yetu, anasema kwamba sasa wa viungo kakosea nini tena jamani? Mshikaji peace sana, yuko na anahamasisha, ikitokea fukuza fukuza muwe mnafukuza na kiongozi mmoja ili tu balance meza. Huyu jamaa ameweza kuwasilisha hivyo. So mijadala mitandaoni ni mingi sana. Chapisho hili lina zaidi ya maoni 3,500 mpaka sasa hivi, na ukipita katika ukurasa wa Simba Sports kupitia Instagram utakuta posti hii, na kwa namna moja ama nyingine imepata maoni mengi sana, lakini kama ulivyoweza kusikiliza katika maoni hayo, wengi wameirudia na kuikosoa Simba kuhusiana na mabadiliko hususan katika kocha huyu wa viungo kupitia Simba Sports Club, ambaye kwa namna moja ama nyingine watu wamejaribu kidogo kuweza kukosoa kudai kwamba kama Simba wamepuyanga ama wamekwenda katika namna ambayo si sahihi, na watu wameonekana kuwa upande wake sana bwana Adel Zrane. So kama pia una maoni yako na una neno lolote la kutia juu ya mabadiliko haya ya Simba Sports Club, moja kati ya timu bora sana Tanzania, kama una chochote cha kuwashauri kwa maendeleo ama kwa upendo na maendeleo ya mpira wetu Tanzania, Simba ukaacha maoni yako hapo chini kupitia ukurasa wetu wa maoni, lakini pia usisahau kutupata Instagram @MwendokasiTV, lakini pia Facebook at
The first half, 30 minutes, we were no present. We didn't play well. We didn't ask the ball. We didn't call the ball like we have done usually. So for sure we were punished. I think we conceded 12 corner kick in the first half. It's the first time. So I don't know. Maybe I make some mistake in the preparation of the match. I am the coach. I have to take my responsibility.
Swali la pili. Yes.
Boy, naomba unisaidie kumuuliza mwalimu kwa Kiingereza kwamba mechi yake ya kwanza ya dabi lakini amepoteza mchezo. Je, alitegemea Yanga wangecheza kama walivyocheza mechi ya leo na kupoteza magoli 2-0?
He's asking it's your first derby and unfortunately you lost the game. Did you expect Yanga to play in this way?
Yeah, completely. We watch the many, many match of Yanga. We expect this system for sure. Huh? What I didn't expect it is the beginning of Simba match. Like I say, we make some mistake. We didn't enter very well in the match. We waited the second half. The second half was very good, but it is not a win today. And the next match against KCM will be very important to win the league.
Swali la mwisho. Asante mwalimu.